Huyu swala lake auliza yeye, alivyouliza yeye, mimi nitakotie, nitamani wallahi tungekuwa tunauweza na pia lirekodiwe, maana yake saa ingine huonekana mimi haya masala, watu wanajibu tuona mimi huyatunga ya masala, lakini itakuna mwaka inshallah tutakuwa tuna kamera ya za kuweza na wapigaji inshallah, kwa Mungu, wama dhalika ala Allahi biaziz. Suala lake ni kwamba watu wamezoea, umesemaje? Ramadhani yasemekana, yeye asema ya Ramadhani yasemekana. Kwanza hili hakuna lasemekana kwamba Ramadhani tuombane msamaha, ni sisi tu tumeliunda. Siku zote watu watakiwa waombane msamaha, na msamaha si kwa ajili ya Ramadhani, msamaha ni kwa ajili aloieta Ramadhani. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, Mwenyezi Mungu asema nyi hamupendi Mungu awasamehe? Alipomuelezea Sayyidina Abubakar kuhusu masala ya kumsamehe Mistah. Mistah huyo ni jamaa yake Sayyidina Abubakar na alikilishwa na Sayyidina Abubakar. Kwa hiyo msamaha ni siku zote na hakuna thawabu ambazo kwamba hazina idadi yake unazolipwa ila vitu vitatu: subra, saumu, kusamehe. Hivi vitu vitatu malipo yake mpaka sasa hayajulikani ni kiasi gani. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, haijulikani wewe utalipwa kiasi gani ukisamehe. Sasa ni makosa mimi naweza kusema ikawa wewe utaomba msamaha ni kwa ajili ya Ramadhani, si kwa ajili ya kuwa wewe watakiwa uwe umepata msamaha wa Mola wako. Manake lao si Ramadhani ungeomba msamaha, na ndio wengi bwana, Ramadhani basi ni si tusameheane paka Ramadhani. Manake kama alikuwa si Ramadhani tuendelee ngoma na iendelee, au sio? Maanake kuna wengine ni wale mpaka wakitaka kustaafu sasa aye kwenye public, kama nimekukosea na wewe kama umenikosea mimi nimekusamehe. Uliambiwa wewe kwamba wewe tu kwa hilo tosha hilo, umwambie mtu kama nimekukosea, pengine umenyang'anya watu haki zao, pengine umedhulumu watu haki zao, haitoshi. Unajua kuna msamaha mwingine haitoshi tu kama nimekosea nisamehe, haitoshi kama una haki yangu mpaka ila mimi ni kweli nikikwambia nimekusamehe mpaka ile haki yangu, sawa. Ala kulli hal. Sasa huyu asema, je, alokukosea waweza kumsamehe bila yeye hata kukuomba msamaha? Na pengine kwambia sikuombi msamaha, mwambie nimekusamehe hivyo hivyo hata kama huniombi. Wafa? Yani alokukosea wewe hata kama yeye akwambia sitaki msamaha wako, mwambie hata kama hutaki nimekusamehe, sawa, utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Na yeye je atapata? Sitaki msamaha wako, sitaki. Ala. Atapata baina yako wewe na yeye, utakuwa umemsamehe. Sasa kazi ipo kwa wewe ulio mkosea, kwa wewe ulio ama alokukosea wewe, wewe una haki ya wewe kutoa yoyote alonikosea nimemsamehe lillahi taala. Na hii ndio ule sahaba alionekana ni mtu wa peponi siku tatu, si kwa ajili ya jingine, ni kwa ajili ya alikuwa halali, ila akimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sina uwezo wa kumlisha mtu kitumbua wala tende wala kahawa wala maziwa wala kumpa kitu chochote, lakini ikiwa kuna yoyote amenikosea, ni sadaka nimeitoa kwa ajili yako wewe, nimemsamehe lillahi taala. Ikawa yeye halali na ana kinyongo na Muislamu yoyote aliyoko duniani. Hili likawa ni sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kubashiria kwamba kuna mtu wa peponi ataingia hapa darasani hivi sasa. Akaingia yeye. Siku ya pili kuna mtu akaingia yeye. Siku ya tatu akakutwa huyu bwana hana amali, hana activities zozote, ila kuwa kazi yake ilikuwa akitoa msamaha free of charge. Sasa tuambie wewe, na huombwa msamaha, sikusamehe, sitaki, sikumsamehe kabisa kabisa, kabisa, siwezi kumsamehe. Sijui wewe na wewe ukimwomba Mungu, Mungu akikwambia namna hiyo utakuwa na hali gani? Wajua, nikueleze kitu kimoja.
Namna unavyokuwa mwepesi kwa waja wake ndivyo anavyokuwa mwepesi kwako wewe, kama alivyosema yeye. Sasa mja amekukosea wewe, umsamehe bila kukuomba msamaha, na Mwenyezi Mungu humlainisha ule wewe ulomkosea akakusamehe wewe bila kumuomba. Ukiweka shuruti ujue na Mungu naye atakuwekea sharuti. Mimi simsamehe mpaka mwanzo atangaze, pili akubali, tatu ajute, nne weweka tu, hakuna tatizo. Lakini na wewe ujue ukimkosea ulomkosea Mwenyezi Mungu atamjalia asikusamehe, au yeye Mwenyezi Mungu wewe umemkosea Mola wako mara ngapi? Je, umemtaka msamaha itakiwavyo ya wewe kumtaka yeye Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa namna itakiwavyo? Ikiwa malaika wamemwambia Mwenyezi Mungu, ma abadnaka haqa ibadatik, hatuja kuabudu itakiwavyo, mimi na wewe tutasemaje? Sasa mimi na wewe tumemkosea yeye, je, twaweza kumwomba msamaha kwa haki yake kama yeye Allah jalla jalalu na utukufu wake, na sisi waja wadhaifu, je, twaweza kumwomba msamaha itakiwavyo? Ulipokuwa wewe umewekwa zikazo, utawekewa vikwazo na yeye. Ulipokuwa wewe umelainisha mambo, umesahilisha mambo, na Mwenyezi Mungu hukusahilishia. Kwa hiyo kuwa mwepesi katika msamaha, ujitekee zile fadhila. Fadhila zake nini? Ajruhu ala Allah, malipo yake yatoka kwa Mwenyezi Mungu, hayalipi na yoyote, hayasimamiwi na yoyote, ni yeye peke yake ndio yasimamia malipo yake. Haikutoshi wewe? Kwa wewe ile malipo utapewa na mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenyewe. Leo walillahi almathalul ala, watu wote hulipwa na serikali. Mmoja aambiwe wewe hutolipwa na serikali, rais mwenyewe ndo atakayekulipa. Atakuwa akijiona namna gani? Special sana tena, sio special tu, special nena special sana. Watu wote salari yao toka kwa serikali, ila yeye hutoka kwa kiongozi wa tofauti, si tofauti. Sasa watu wote wajua kila mali kuna malaika amewekwa. Hivyo kwa msikitini kuna malaika kazi yake kukulipa hii dakika ulokaa msikitini na nia yako. Maana yake mwingine pa nia yake pengine kuna hagallah itatoka. Hagallah ni hii hapa. Mwingine ni atapata kila mmoja kwa ule malaika hukulipa. Lakini sasa kuna mingine hulipi na malaika, anayekulipa ni nani? Allah. Tumefahamu vizuri? Kwa hiyo haitoshi hii jamani, kwa natija ya mtu mwenye akili kuweza kusamehe tu bure bure, haitoshi. Sema yoyote kuanzia sasa, alonikosea nimemsamehe lillahi taala, la khalas. Kisha nikupe faida kubwa. Ukimuona yoyote yuaishi na furaha, kwa maana ya furaha, yuwa katika moyo wake hana dhiki ya mtu. Hakuna kitu kinachokosesha furaha kama kubeba kinyongo. Wewe ikawa kila anayekosea wewe mmemsamehe, mmemsamehe, wallahi waishi maisha raha na kubwa zaidi. Sengine mtu kwambia, lakini ule bwana nikiungulia salala, wewe kila wewe mimi nikupe dawa, dawa ya kiungulia, dawa anayekuudhi. Ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike. Ye lengo si wewe udhike, wewe si udhike. Waarabu kwambia idha dhahika almaghlub famata yafrahu almuntasir. Mimi na wewe tumeshindana, mimi nimeshindwa, lakini mimi ndo mwenye furaha. Sasa faida yako kunishinda wewe nini? Maana mimi kuwa mmeshindwa faida. Sasa alofungwa akiwa una furaha huzunguka hiyo sasa ule alofunga faida yake kwa faida yake kuonekana wale hulia, au sio? Waloshindwa hawana raha, lakini wao ndio wazunguka una ngoma. Hasa sasa faida yenyewe kushinda iko iko. Alofungwa aloshindwa husherekea. Haya, we sasa utasherekea nini wewe? Sasa watu watashindwa sasa mkweli sasa ni upi? Ule hula ngoma kweli kweli, na yeye ameshindwa. Ukimuuliza mbona wewe husherekea? Fanya nini? Upumbaza tabara la roho. Sasa faida yako wewe ya kushinda iwa?
Faida ya kushinda ni kumwona ule aloshindwa kwamba hana raha. Sasa wewe ukitaka kumkosesha raha alokushinda, furahikia wewe, alhamdulillah, alhamdulillah. Na wazimu, sina wazimu chochote, yani kuitia dhiki, mmeshindwa na dhiki, kwa hiyo tosha moyo, au sio? Sasa na yeye ataka kukuudhi, si udhiki, umtamuudhi yeye, manake yeye lengo kufanya nini? Kuna bwana mmoja alikuwa kwa humtafuta jamaa kumuudhi kila afanyalo. Siku hiyo akasema ngoja nitamngojea nje ya msikiti, kama siku hizi za mvua nitamwekea udongo, akitoka waiwa tena udongo na simiti akikanyaga na viatu ni hizi ebo ebo. Stop ya kwanza ni airport. Maana utafikiri zimefashishwa tairi hizi ebo ebo kwa kuteleza na hizi tiles ziliyoko. Ai ai ai. Weza ukasimama tu weza kukupeleka, bora uwe na balance tu. Ule bwana akitoka tu ile akikanyaga ngazi ya kwanza twende tum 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 mpaka chini. Akifika tena alhamdulillah. Siku zote nina matatizo ya kiuno, yote kimeingia mahala pake. Ah! Mimi nitaka kumwemeza huyu, imekuwa dawa kwake. Na alikuwa si dawa. Yeye alijua tu kwamba fulani amenifanyia tope hizi zitatoka wapi hapa? Umeona? Kazi fupi. Kwa hiyo wewe kumsamehe alokukosea ni khiari yako. Ama yeye alokukosea huwezi kujua hakika umepata msamaha mpaka kwenda kumuomba msamaha. Usitarajie kwamba mimi nasamehe wenzangu bila shaka na mimi nasamehewa. Pengine yako makubwa. Upo. Kwa hiyo kuna matone mengine ya mvua ukienda ufutika tu, mengine mpaka utumie. Basi ujue. Tuko. Nafikiri.